بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 1441, katika silsila ya darasa zinazoeleza sira ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, endelea kuzungumzia ghazwatu Tabuuk iliyofanyika mwaka wa 9 baada ya hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tulitaja maandalizi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake katika kujiandaa kwa ajili ya kwenda kupambana na Waroma mpaka tukafikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Madina kuelekea Tabuuk. Leo biidhnillahi taala tutaja baadhi ya matukio ambayo yalitokea Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa njiani aelekea Tabuuk. Tukio la kwanza ni la sahaba Abu Khaythama radhiyallahu anhu wa ardhah. Abu Khaythama alikuwa ni katika wale ambao wamebakia Madina bila ya udhuru wowote baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kuelekea Tabuuk. Hana udhuru wa kubakia, lakini amebaki ndani ya mji wa Madina. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuenda mwendo wa masiku, rajaa Abu Khaythama ila ahlihi fi yawmin harrin, toka akarudi nyumbani Abu Khaythama kwa wake zake katika siku ya joto kali sana, baada ya Mtume sallama kuondoka Madina tena kwa masiku. Fawajada imra'atayn lahu fi arishayn lahuma fi ha'it, akiingia uwani akakuta wake zake wawili, na masahaba wengi katika wao walikuwa na zaidi ya mke mmoja. Ni nadra kupata sahaba na mke mmoja peke yake. Hivyo akawapata wake zake wote wawili, si wakiteta, wakimwandalia mume wao yuwaja nyumbani. Fi arishaini, fi arishaini lahuma. Arish ni sehemu ya kukaa ambayo huwekwa imesimamishwa miti kama minne, kisha juu kukawekwa majani ya mtende, kisha kukamwagwa maji maji katika yale majani ya mtende, ikawa kile kivuli kina baridi.
Kila mmoja katika wake zake ametengeza yake katika ua moja. Waqad rashat kullu wahidatin minhuma arishaha wa barradathu lahu, kila mmoja amemwaga rasharasha ya maji katika yale majani ya mtende na kufanya ile sehemu ikawa na ubaridi kwa ajili ya mume wao atakapokuja. Wahayat lahu fihi ta'aman, na kila mmoja ameandaa chakula pale chini. Na wakati kama huu wa joto ndio tende zaanza kuiva, kwa hivyo zile bisr zile hupatikana, tende zile ambazo ni bisr hupatikana katika wakati huu sana. Kwa hivyo zaandaliwa pale kwenye kibaridi wakati wa joto, akawa mtu aweza kupumzika pale. Falamma dakhala ila arishihi liyajlisa qama ala babi alarishi fanadhara ila imra'atayhi wama sana'atahu lahu. Alipofika katika zile arishi, zile sehemu zilizoundwa kwa ajili ya shughuli hiyo, akasimama pale mlangoni na kutizama namna walivyomwandalia wake zake. Faqala, kisha akasema, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ad-dhahi, ay fi ash-shams والريح والحر. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye jua na upepo na joto. Wa Abu Khaythama fi dhillin baridin wa ta'amin muhayya'in wa imra'atin hasna fi malihi muqim. Na Abu Khaythama, nimekaa hapa katika kivuli chenye baridi, chakula kimeandaliwa, wanawake wazuri wamekaa wanisubiri. Yuko katika mali yake amekaa, haendi kokote. Ma hadha bin nasaf, wallahi si uadilifu. Thumma qala wallahi la adkhulu arisha wahidatin minkuma hatta alhaqa bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fahayya li zadan. Wallahi siingii kwa yoyote kati yenu nyinyi mpaka niende nikaungane na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya jihad fi sabilillah. Kwa hivyo niandalieni kile kitakachoniwezesha katika safari yangu hii ili niende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fafa'alata. Hakuna mwanamke hapa alimwambia, uenda kutafuta nini mume wangu? Balaa tu, achana nao, nitapata dhambi. Utasamehewa, sina Allah ghafurur rahim. Kama wanawake wa leo wangeambiwa hivyo, au wanawake wa leo wangemwambia maneno kama haya, kaa tu, haina neno. Swala, wacha jihad fi sabilillah, swala ya jamaa, kaa mume wangu, haina neno, kaa. Na mwanamume mzima akakaa pale akamtii mkewe na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ama wanaume wa kisawasawa, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salah wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Au wanaume wa kisawasawa waliosifiwa katika Qur'an, wa kwanza kabisa walikuwa ni masahaba Mtume Muhammad rijal. Na katika Qur'an ukisikia wasifu wa rijal ni wasifu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa watu wanaofanya mambo makubwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akaletewa mnyama wake, akaandaliwa maandalizi ya safari. Fartahala wa kharaja khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hatta adrakahu fi Tabuuk. Akatoka Akatembea mwendo wa masiku mpaka akamfikia Mtume sallama akiwa tayari ashafika wapi? Tabuk. ولقي في الطريق عمير بن وهب الجمحي. Njiani alikutana Umair ibn Wahb. فقال أبو خيثمة إن لي ذنبا فلا عليك أن تتخلف عني حتى آتي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yani bimaana mimi nina dhambi na nina makosa, usifuatane na mimi, wewe baki nyuma, mimi nitangulie. Kwa hivyo akamtangulia Abu Khaythama, akamtangulia Umair ibn Wahb. Fafa'ala hatta idha dana Abu Khaythama min an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa huwa nazilun bitabuk. Akafanya hivyo, yani yeye akatangulia mpaka Abu Khaythama alipofika Tabuk, akawa yuanza kuonekana kwa mbali mtu yuaje. Qala an-nasu hadha rakibun ala at-tariqi muqbilun, huyu jamaa yuko juu ya kipando yuaja hivi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu akasema kun Aba Khaythama, yani kuwa Aba Khaythama wewe, inshallah awe ni Abu Khaythama yule. Qalu ya Rasulullah huwa wallahi Abu Khaythama. Mtume sallallahu amtakia khair, ya Rasulullah wallahi ndiye kama ulivyopendelea awe. Falamma anakha ba'irahu aqbala fasallama ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kushuka kutoka katika kipando chake akamweka ngamia wake akaja kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahu aula laka ya Aba Khaythama, ni khairi kwako kuja hapa ewe Aba Khaythama, bora umefika hapa. Fa akhbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khabarahu, akampa habari Mtume sallallahu kuwa kule nilikuwepo, ilitokea hivi, nilikuwa na wake zangu na kadha. Faqala lahu Rasulullah sallallahu khairan wadaa lahu bikhair, Mtume sallallahu akamwombea khairi sahaba huyu. Hili ni katika matukio ambayo yalitokea katika safari ya Mtume sallam ya kwenda Tabuk. Pia wataja watu wa tarikh, ingawa wanavyuoni wa hadith wameizungumza sanadi ya hadithi hii, pamoja na kuwa haya yaliyotajwa katika hadithi hii yalimpata huyu sahaba, na katika mlango wa sira wanaovyuoni wana ukunjufu kidogo, sababu hakuchukuliwa hapa katika tukio kama hili tukulitaja ahkamu, walitaja katika sira hili tukio. Kadhalika kana min almutaakhirin عن النبي صلى الله عليه وسلم أبو ذر الغفاري رضي الله عنه وأرضاه. Miongoni mwa wale ambao walichelewa kuja Tabuk ni sahaba Abu Dharr radhiyallahu anhu wa ardhah. Pengine mtu aweza kuuliza, Abu Dharr kitu gani kilichomfanya achelewe? Kitu gani kimemfanya sahaba Abu Dharr achelewe kufika vitani? Wallahi sababu ya shangaza sana. Tizama masahaba walivyokuwa na himma katika kuinusuru hii dini. Wadhālika anna Aba Dharr talawwama alayhi ba'iruhu. Abu Dharr radhiyallahu anhu arda, ngamia wake alikuwa hatembei, maana pengine alikuwa ni mgonjwa ama alikuwa na sababu yote, hatembei, watu waenda, yeye yuko nyuma. Radhiyallahu anhu arda. Falamma abtaa, alipoona huyu ngamia sasa yuanchelewesha, akaachana naye. Akhadha mata'ahu ala dhahrihi, akabeba mzigo wake mwenyewe kwenye maungo yake, akatembea kwa miguu, atoka Madina aelekea Tabuk kwa miguu. Leo kama utamwambia mtu sasa hivi atembee kwa miguu, Sehemu fupi tu, labda mwendo wa nusu saa tu. Subhanallah, yale malalamisho atakayokuja nayo ya ajabu sana. Kwa hiyo akachukua mzigo wake akatundika mgongoni, kisha huyo akaelekea katika safari yake. Thumma kharaja yamshi ala rijlaihi, akatembea kwa miguu yake. Yatba'u athara rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mashiyan, afuata nyayo za Mtume sallama na jeshi lake akiwa yuatembea. Angalia nyayo, wamekwenda hivi wamekwenda hivi, huku yatembea. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد نزل في بعض المنازل فنظر ناظر من المسلمين. Mtume salama alishukia sehemu hivi pumzika katika safari ndefu kama ile. Mmoja katika Waislamu akaona mtu yuaja, lakini yuaja kwa miguu. Faqala ya Rasulullah, inna hadha ar-rajul yamshi ala at-tariqi liwahdihi, kuna bwana yule pale yuaja lakini atembea njiani akiwa peke yake kwa miguu. Faqala Rasulullah salama kun Aba Dharr, kuwa Abu Dharr wewe unayekuja. Yani akaomba lau kama huyu anayekuja atakuwa nani? Abu Dharr, kama vile alivyosema kwa Aba Khaythama. Falamma ta'ammalahu alqawm qalu ya Rasulullah huwa wallahi Abu Dharr. Masahaba walipomtaamali yule bwana akamwambia, wallahi ya Rasulullah, ni kama ulivyotaka wewe, yule ni Abu Dharr. Faqala sallallahu alayhi wasallam rahima Allahu Aba Dharr. Mtume sallam akasema Allah amrehemu Aba Dharr. Yamshi wahdahu yamutu wahdahu wa yub'athu wahdahu, atembea peke yake na atakufa peke yake na atafufuliwa peke yake. هذا الحديث حسنه الحافظ ابن كثير رحمه الله. ما من كثير من حسنيش الحديث وإن كان في إسناده كلام، ولكن الواقع وقع جزء من هذه المسألة. Lakini واقع kikweli Abu Dharr katika maisha yake haya mambo yalimpata kikweli. Yamshi wahdahu, atembea peke yake kwa mfano. وهذه الحادثة تبين لنا أنه مشى وحده رضي الله عنه. Na tukio hili lituonyesha kwa kweli alitembea peke yake radhiallahu anhu arda, akiwa amebeba ule mzigo peke yake kwa miguu. Tena yamutu wahdahu. وهذه أيضا وقعت, na hili pia lilikuwa. لما خرج أبو ذر رضي الله عنه إلى الربذة لم يكن أحد معه إلا امرأته وغلامه. Abu Dharr radhiallahu anhu alitoka akawa njiani hayuko isipokuwa yeye na mkewe na kijakazi na mtumwa wake ghulamu. وأقبل عبد الله بن مسعود في رهط له من أهل العراق معتمرين مرورا بالمدينة. Kaja Abdullah bin Mas'ud akiwa na kundi la watu wa Iraq ya umra, wakapitia Madina. Hakuna kitu chochote ambacho walikiona walipofika pale isipokuwa jinaza. Waqama ilayhim alghulam, yule kijana akaja wakiwa Ibn Mas'ud na kundi lake wako pamoja. Faqala hadha Abu Dharr, huyu aliyefariki ni Abu Dharr sahibu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fa'inuna ala dafnihi. Sahaba wa Mtume sallama huyu amefariki, basi tusaidieni katika kumzika. Fabaka Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu waqala, Abdullah ibn Mas'ud akalia sana na kusema, sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam, tamshi wahdak wa tamutu wahdak wa tub'athu wahdak, kuwa utatembea peke yako Kweli alitembea peke yake na alikufa peke yake na atafufuliwa peke yake. Thumma nazala huwa wa ashabuhu fawarawhu, kisha akashuka Ibn Mas'ud na wenzake wakamzika. Na kuna mapokezi mengine kuwa katika hali ya mauti ya Abu Dharr radhiyallahu anhu akiwa peke yake na mkewe, qalat zawjatuhu lamma hadarat Aba Dharr alwafa bakaitu. Qalat zawjatuhu, mkewe Abu Dharr asema yalipomfikia mauti Abu Dharr nililia. Faqala li ma yubkiki قلت ما لي لا أبكي وأنت تموت بفلاة من الأرض وليس عندي ثوب يسعك كفنا ولا يدان لي في تغييبك. Kwa nini nisilie na wewe wafa katika hili jangwa na mimi sina nguo ya kuweza kukufini nayo, sina kafan, sanda sina, wala sina nguvu ya kuweza kukuzika, yani kuchimba kaburi ni kuzike, mimi mwanamke sina nguvu hizo. Qala abshiri wala tabki, Abu Dharr akamwambia nakupa bishara wala usilie. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu linafarin ana fihim, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia kikundi cha watu na mimi nilikuwemo katika hao watu, la yamutanna ar-rajulu minkum bifalatin min al-ardi yashhaduhu isabatun min al-muslimin, atakufa mmoja wenu katika nyinyi mliosimama hapa katika jangwa, kisha watashuhudilia kumzika yeye kikundi cha Waislamu, bimaana watakuja watu watamzika. Walaysa ahadun min ulaika an-nafar illa mata fi qaryatin wa jamaa, na hakuna yeyote katika wale ambao tulikuwa pamoja katika lile kundi isipokuwa alikufa katika mji au katika kijiji na kulikuwa na watu. Fa ana dhalika ar-rajul, mimi ndiye yule bwana aliyemkusudia Mtume sallama aliposema yale maneno. Na hapa ni kusadikisha Abu Dharr radhiyallahu anhu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwamini kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sema wallahi ma kadhabtu wama kudhibtu, sijasema uongo mimi wala sijaambiwa uongo. Fa absir at-tariq, tizama njiani utakuta kuna watu waje watakuja kunizika mimi, nitakapokufa watu watanizika. Kisha likatokea lile tukio ambalo tumelitaja la Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu warda na wenzake kutokea. Na miongoni mwa matukio yaliyotokea njiani, لما ذهب النبي صلى الله عليه وسلم إلى تبوك مر في الطريق على ديار ثمود وهي الحجر. Mtume صلى الله عليه وسلم alipita katika majumba ya Thamud, majumba ya Thamud Hijr. Alipopita Mtume sallallahu alaihi wasallam katika majumba ya Thamud alayhi salatu wassalam, faqala la tashrabu min ma'iha shay'a, musinywe chochote katika maji ya sehemu kama hii. Wala tatawadhau minhu lis-salah, wala msitawadhi na maji ya sehemu kama hii kwa ajili ya nini? Ya sala. Wama kana min ajinin ajantumuhu fa'alifuhu al-ibl, na unga mlioukanda mkanda unga kutumia maji yale, basi walisheni ngamia msile nyinyi. Wala taakulu minhu shay'a, msile chochote katika hivyo. Wala yakhrujanna ahadun minkum illa wa ma'ahu sahibun lahu, na asitoke mtu isipokuwa yuko na mwenzake, asibakie mtu hapo, tuondokeni. Kwa nini Mtume sallama alipita namna hii katika majumba ya Thamud?
Hadhihi diyar diyar mu'adhabin, ni majumba ya watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaadhibu. فالنبي صلى الله عليه وسلم أمر الناس ألا يدخلوا ديار المعذبين إلا باكين أو متباكين. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaamrisha watu wasiingie na kupita katika majumba ya wale walioadhibiwa isipokuwa wakiwa ni wenye kulia au kujiliza. Hata kama hana kilio ajilize, apite katika ile sehemu asibaki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akawaamrisha kile kilichopikwa au kile ambacho wamekikanda katika unga kwa kutumia maji kama yale, wawe watawalisha ngamia. Na hii ni dalili ya uharamu wa kunywa maji kama yale ya sehemu ambazo Allah amewaadhibu watu kama wale. Wa ma'a dhalika najidu kathiran min jahalati nnas yadhhabuna ila diyar Thamud. Na leo utapata wengi katika watu wajinga waenda sehemu kama ile diyar Thamud, yamrahun wa yadhhakun, wa hadha la yajuz. Mtu aenda kama ambaye ni nuzha, ni sehemu ya kufanya ziara ya sehemu ya kutembea siaha, afanya tua katika sehemu kama zile. Na hili ni jambo ambalo halifai, halijuzu. Ikiwa ni njia, basi Mtume sallama alipita, na tena akapita haraka, akajifunika na kichwa chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa akisema la tadkhulu ala haula'i almu'adhabin illa an takunu bakina khashyata an yusibakum ma asabahum, msipite katika majumba, msiingie katika majumba ya hao walioadhibiwa isipokuwa mkiwa katika hali ya kuwa mwalia kwa kuogopea isije akawapateni nyinyi kile kilichowapata wao. Fa in lam takunu bakin fala tadkhulu alaiha, ikiwa hamuingii mkiwa mmelia basi msipite, msiingie hapa kabisa. Kwa hivyo haijuzu kwa mtu kwenda sehemu kama ile eti kwa ajili ya nuzha, aenda kama ambaye yuenda picnic, aenda kutizama pale zile mandhar, wala hapati mazingatio wala halii. Kwa hivyo awache jambo kama hili isije akampata yeye yale yaliyopata wale. Na hii haimaanishi kuwa ati mtu ataadhibiwa tu pale pale kama walivyoadhibiwa wale, au umma mzima utaadhibiwa, la, lakini yatosheleza adhabu ikupate wewe. Kwa mfano qaswatul qalb wal-i'rad an dinillah wat-tawalli an dinillah, mtu akawa na moyo mgumu akapuuza dini ya Allah, sababu apita kwa watu ambao wameadhibiwa hata imtikisi chochote. Na hikma, wallahu a'lam, kuwa watu wanaokwenda katika sehemu kama hizi kwa njia ambayo sio ile aliyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huenda ikaingia kuwaadhimisha watu kama wale, kwa sababu wakiona yale majumba walioyachonga katika milima na yalivyo na nguvu, na bila shaka ikiingia kumaadhimisha kafiri katika moyo wa mu'min, hii ni hatari kubwa sana. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah asema katika kuzungumzia suala hili, wa hikmatu dhalika anna an-nas alladhina yadhhabuna ila hadhihi al-bilad ala ghayri al-wajhi alladhi arada ar-rasul sallallahu alayhi wasallam sawfa yaqa'u fi nufusihim ta'dhim haula lima yarawna min ihkam al-bina wa shiddatihi wa quwwatihi, وإذا وقع تعظيم الكافر في قلب المؤمن فإنه على خطر عظيم. Haifai kwa mu'min kumaadhimisha kafiri. Ikiingia kumaadhimisha katika moyo wake, khalas, yuko katika hatari kubwa sana. Kwa mtu asiende katika sehemu kama hizi. Sikia mahali kuna watu wameadhibiwa, yuenda kama wale wengine huenda Sodoma, ile sehemu ambayo wameadhibiwa kaumu Lut. Na kweli kuna mambo ya ajabu, ikiwa wewe wapita basi utaona yale mambo ya ajabu ambayo Allah ameyafanya, na mpaka leo yako yale maeneo yako hakuna watu wanaoishi, hawawezi kuishi pale, huwezi kuishi, na namna kuwa hakuna mmea hata mmoja waweza kumea. Lakini leo wako watu waenda kwa ajili ya tua, tena aenda pale akiwa yuona raha kabisa yale mandhari anayoyaona ya watu walioadhibiwa na Allah subhanahu. Hili jambo la hatari sana, hili ni jambo la hatari sana, atakikane Muislamu kuwa namna hiyo. Fa in lam takunu bakin fala tadkhulu alayhim la yusibukum ma asabahum. Na Mtume salama alipita kwa haraka katika sehemu kama hiyo. Kwa hivi ndio inavyotakikana Muislamu awe. Haya ni katika matukio ambayo yalitokea wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa aelekea Tabuuk. Insha Allah Taala bado kuna matukio mengine ambayo yalitokea katika safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekea Tabuuk biidhnillahi taala, tutayataja mpaka mwisho wa safari ya Mtume sallama kuelekea katika vita vya Tabuuk biidhnillahi taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.